Ngome masikio yangu kuchafuliwa na maneno mabaya. Ninachokiangalia ni kile nilichoitiwa na kile ninachokifanya. Na kingine ninachokiangalia, natazama Mungu ananioneje, sio watu wananioneje mimi. Tatizo lako unatafuta kuonekana na watu, ndio maana unaposikia mabaya unakwazika. Unataka tu kusemea semewa mazuri kila siku. Achana na hicho kitu. Wakina Tobia na kina Sanbalati wasikuzuie kujenga ukuta wa mji. Amen. Wasikuzuilie kukamilisha kazi zako. We linda moyo wako, weka ukuta mkubwa kati yako na Sanbalati. Mishiki makofi ya furaha. Unajua hata kabla sijakuombea, hata kabla sijakutabiria, unapotengeneza moyo wako tayari ni unabii tosha. Sawa? Unajua adui anapotaka kukuondoa kwenye kazi, anakutafutia mazingira ya kuchafua moyo wako. Hata kwenye kazi unayofanya, wanakuja tu pale wanakusema sema vibaya, nini vibaya, wanakukosesha amani. Sasa mtu mwenye akili ya kujua kulinda moyo, akiamka asubuhi anawachekea, hai. Sawa? Huyo anaitwa ni shujaa wa imani. Yaani mahali popote wewe utamuvu, mahali popote utapita. Kwa sababu gani? Hautishwi na aina ya watu unaokutana nao. Na ndio maana mimi mahali popote wakiweka mlima na uporomosha, wakiweka ukuta na ubomoa, maana moyo nilio nao ni ya upendo wa Yesu Kristo. Hivyo sina haja na chuki, sina haja na ubinafsi, sina haja na mtu anaonikalia vikundi vikundi. Mimi ninachokitazama, Mungu anawatazamaje kazi ninazofanya, sio wanadamu. Sasa kinachoharibu mioyo yenu ni aina ya mitazamo ya watu mnaowasikiliza huko nje. Mtu ananioneje? Anaoneje? Mimi sitaki anione. Kazi nataka zionekane. Sawa? Yaani mimi sihitaji unisifie. Mimi nataka uone kazi za Kristo ninazozifanya hapa. Hicho ndicho ninachokitamani. Yaani kazi ninazozifanya zionekane. Mambo ya sifa sifa na nini sitaki.
Moyo ulionao sio moyo ya kukaliwa na vitu vibaya. Amen. Moyo ulionao ni moyo unaotakiwa kubeba kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Peni Yesu makofi ya furaha. Amen. Hakikisha chochote kisipate nafasi ikaingia kwenye moyo wako kuondolea amani au furaha kwenye moyo wako. Weka ukuta mkubwa. Hakikisha chochote hakiwezi kupata nini? Nafasi kuingia kwenye moyo wako ikaondoa amani au furaha iliyo kwenye nini? Kwenye moyo wako. Kwa sababu ndani ya moyo ndio kuna kila kitu, ndio kuna maisha yako, ndio kuna afya. Sasa moyo anapoingiliwa na vitu vibaya, anazaliwa hapo stress, anazaliwa hapo sijui pressure ya macho, sijui ya ubongo, sijui nini, vitu vingi vinazaliwa. Utakimbia kwa wahubiri wote lakini hautopata majibu. Majibu yapo kwenye moyo safi. Sema moyo safi.
Yaani moyo nilionao ni silaha. Sababu kwanza siruhusu taarifa. Siruhusu ngome masikio yangu kuchafuliwa na maneno mabaya. Ninachokiangalia ni kile nilichoitiwa na kile ninachokifanya. Mtu wa leo tumwambie eti shangilia jirani anaomsema vibaya. Inawezekana?
Kuna wengine wanasema mteule hivi unajua kweli yule mama fanya alichonifanyia. Alichonifanyia. Mtu wa visasi. Mwambie jirani yako acha visasi. Mwambie acha visasi.
Ongea kwa sauti. Acha nini? Ukitaka kujiimarisha kiumaskini, ukawa ni maskini, eh? Yaani ukitaka kujiimarisha kwa ni maskini ambao, yani maskini aliyebobea,
Fuatilia mataarifa mabaya. Endelea kufuatilia mambo ya watu. Fuatilia watu wanaokusema sema. Endelea kufuatilia. Amen.
Utakuwa ni maskini shujaa maarufu. Ili uwe salama, linda moyo wako. Chochote unachokisikia kinachotokana na mwanadamu, kinachoharibu system ya maisha yako na moyo wako,
Usiruhusu kaingia kwenye moyo wako.
Sijasikia makofi ya furaha.
Usiishi kwa kuangalia mitazamo yao wala fikra zao kwamba wanakuchukulieje.
Uwe ishi kwa kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu basi.
Unajua ninachokiongea hapa ni life yako, maisha yako. Ni maisha yako kabisa. Wewe huna haja kuombewa wala kutabiriwa. Wewe unatakiwa tu kujua misingi jinsi ya kutembea na Mungu basi. Ndicho kitu Mungu ametuumbia. Lakini kwa sababu tumeshindwa kulinda mioyo yetu, tumekuwa sasa ni watu wa matatizo kila siku. Mteule niombee hapa, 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 hapa. Sasa unajikuta ni mtu wa matatizo kila itwapo leo. Kumbe Mungu alitaka sisi tukae kwenye ibada, tumwabudu, tujue siri ya ibada, tutembee na amani na furaha. Hivyo basi tatizo
sisi wanadamu tunapokea mambo mabaya kuliko mambo mema.
Mtu atakusema vibaya, mtu atakujadili vibaya, unaanza kuyafuatilia. Amenisema wewe achana na huyo aliyekusema vibaya, dili na mambo yako. Hiyo ndio maisha mtakatifu. Kwa anakwenda kudili na mtu hujui kama jana alikunywa pombe alilewa, anakujadili hata kujue ni nani, anakujadili tu, unafuatilia maneno yao, achana nao.
Wewe unafuatilia, wewe hujafuatilia maisha ya mtu, anaokufuatilia achana naye. Hiyo ndio ibada katika roho na kweli. Usiwe ni mtu wa visasi,
usiwe ni mtu wa kusikiliza mataarifa mabaya. Hata kama mtu amekuita mshirikina, wewe usimchukie. Hata kama sikiliza,
sisi hapa tumeshasemwa tu muda mfupi tumekuja hapa, tumeshasema mara Freemason, oh, mara imepata tatizo. Mmewahi kusikia nikiongea?
Kwa sababu nikiongea na mamlaka kusema Mungu muue huyu mtu Yeye wenyewe mnanielewa.
na nakufa kesho.
Yaani nikisema huyu mtu kesho asiinuke, mimi na Lakini kwa sababu haina amani nilionao, Amwachia mwenye kisasi Anasema nitakuwa adui ya adui zako.
Mungu ainuki. sio moyo wa visasi. adili nao.
Sasa wewe ukimsaidia Mungu kazi,
umeshakuwa na roho lako. Mimi namwachia Mungu. Mimi ni mnaziri wa Mungu, nasimama kwenye zamu yangu. Amen. Nafanya mwito nilioitiwa, visasi za maadui namwachia yeye mwenye siku.
Kwa hiyo aliyekufanyia mabaya,
unapomtoa kwenye moyo wako na kumtapika, hapo ndipo umemruhusu Mungu sasa adili naye.
Adili. Adili.
Sasa fanya unamsaidia Mungu. Mimi huyu tulipo hivi, achana naye. Huyo ni mpuuzi tu, ni mjinga. Kuna kijana mmoja juzi ni hapo nyumbani pale, alikwazwa na mwingine, akamkamata na mke wake huyo kijana, wakamchapa chapa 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 mpaka wakamuua.
Si sawa hiyo? Mpaka akafa
hapo chini hapo.
Eti kisa amemfanyia
kitu kibaya. Ameharibu maisha wajaribu. Fanya hivi. Hosea 4:6. Sema Hosea 4:6. Fanya tena hivi.
Tamka ya maneno.
Waliangamizwa kosa. Makofi mengi nisikie.
Huyo ndio msomi wa kiroho asiyetumia mabavu yake mwenyewe.
Msomi wa nini? Wa kiroho. Umetoka kwenye certificate. Amen. Umepanda level. Amen. Ya ma PhD huko. Maana ukiwa unaweza kujicontrol, una control hisia zako, una control akili yako. Maana yake wewe ni fanya hivi. Malizia.
Imani.
Tena. Utakuwa ni mtu wa kiroho sana. Utakuwa ni mtu wa kiroho sana. Usije tu kwa mnadhiri wa Mungu ili upokee unabii. Njoo hapa, pokea nguvu ya Mungu na maarifa ya kimungu, uwashinde hao maadui wanaokupigia mitego kwa mitaa.
Hawakuwezagi nikwambie, wanakupata kwa sababu umeruhusu mlango ya kupokea mataarifa mabaya
yanayotoka kwenye vinywa vyao. Yuda aliporuhusu moyo wake, amen. Yuda aliporuhusu nini? Moyo wake kuingiliwa na tamaa ya visenti, ikawa chanzo kubwa ya yeye kuvunja uhusiano wake na Kristo. Kuvunja uhusiano wake na nani? Na Yesu Kristo. Kwa kutamani tamaa. Moyo ndio unajua moyo wako anakupeleka kwenye kutamani vitu vibaya vingine kabisa vya kukuua.
Kwa hiyo
Shetani alimuingilia Yuda. Amen. Akauchafua moyo wake, akamuingizia tamaa. Baada hapo akaungana na maadui wa Yesu Kristo. Ndio akawa mlango ya usaliti ya Yesu kuuawa au kuwekwa nini mikononi mwa maadui. Pamoja na kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini bado tunaona picha hapa kwamba Yuda, amen, aliruhusu moyo wake kuingiliwa na vishawishi ya kutamani nini? Vitu. Sema moyo.
Yaani moyo nilionao ni silaha. Sababu kwanza siruhusu taarifa, siruhusu ngome masikio yangu kuchafuliwa na maneno mabaya. Ninachokiangalia ni kile nilichoitiwa na kile ninachokifanya.
Na hakuna kitu kinachoweza kuharibu amani ya mtu kama aina ya moyo ulionao. Na hakuna kitu kinachotengeneza maisha ya mtu kama aina ya moyo ulio nao. Moyo amebeba siri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Moyo akishaharibika, maisha yako yamekwisha haribika. Moyo akiwa salama, maisha yako yatakuwa salama. Si kama mnanielewa? Moyo, aina ya moyo ulionao ndio ibada katika roho na kweli. Mimi mnaziri wa Mungu Channel 1, mafuriko ya upako. Wakati na nikakutana na visasi, watu wabaya sana kwenye maisha yangu. Sana. Lakini sijawahi kuinamisha moyo wangu na kusema hawa watu hawa ni wabaya sana katika maisha yangu. Siku zote nilikuwa nawaombea. Amen. Nawaombea kwa upendo. Mimi hapa kwenye hii ibada hapa tunaanza huduma hapa, nimekaa na wauaji special pasipo wao kujua mimi nawajua ni aina gani. Wakawa wanatengeneza mazingira ya kutaka kunizoea ili wakanikatie manyama nile. Alafu na mimi nakaa nao karibu, wewe mtu mzuri sana. Mmoja alipogundua nimemuelewa, akakonyeza wengine wakanikimbia, sio mchezo.
Mmoja akasema, unamjua huyo mteule jinsi alivyo? Huyo ameshawaelewa, huyo
anataka kuwaua na maombi yake. Wakanikimbia. Lakini mimi sikuwa na nia ya wafe. Nilikuwa na nia tu niondolee ile roho ya mauaji ile ndani yangu.
Nilikuwa nawakumbatia. Hawajui mimi naona mpaka kwa hisia kwenye ubongo. Mimi naweza kuwa rekodi ya kitu nataka ukiongea. Na ukitaka kuamini, niwafanyie example mtu ambaye ni mgeni kabisa. Nitamwambia nini ambacho alikuwa anataka kukisema
sasa hivi.
Yaani mpaka nia moyo wako naiona. Achana mambo ya unabii ya hisia, achana hizo. Yaani kile unachokiwaza mimi
nakuambia. Nakwambia bwana mbona unasema hivi na hivi na hivi? Mama mmoja akasema kwamba huyu mteule huyu jamani, sasa yeye anaingiaje kwenye moyo? Anasemaje kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sasa jamani? Mimi nani jamani? Mimi simuelewi. Ni nguvu za Mungu kweli? Ukishindwa ana Mungu. Ni nguvu za Mungu kweli? Si nieleweje sasa? Kuna watu jana, wiki iliyopita, wiki ya jana walikaa vikundi vikao kwa ajili yangu. Sasa mimi nikao kwenye maombi makali sana. Nikamwambia Mungu, nikasema nawapenda wengine, nampenda Mungu, nampenda kanisa. Wakati wanapoongea. Sasa kule wanapoongea, mtu mmoja katikati yao, kama kuna mtu hapa alikuwa kwenye hicho kikao, mimi ningemwambia angejitokeza. Katikati ya miongoni mwao akaingiwa na sura ya mteule ikamvaa, akawa anasema Shalom Israel, Shalom Israel. Simsemi huyo aliyeniletea taarifa, ila namweka tu atashuhudia. Akasema baba nisamee, wewe sio mtu wa kawaida. Akasema sasa unakuja kufanya huduma tu hapa kijijini kijijini, wewe sio mtu. Baba bwana tusamee. Kusema kweli, na mimi nilikuwa moja wapo ya wale walikuwa wanakutegea kupe nyama ya sumu. Nikamwambia haya bwana usijali, pole. Nikamwambia sasa mimi nafsi yangu, moyo wangu na roho yangu, tangu mwanzoni nawaona mimi niliwabeba. Najua ninyi ni watu wabaya, lakini mimi nimewaona bado ni watu wazuri.
Sikiliza. Walikuwa kuna majira ya mitume na manabii wa kizazi kilichopita kama kina Elia Mtishbi na wengineo. Wale wa kina Elia Mtishbi walikuwa sio mitume wa neema. Wale walikuwa ni manabii wa kushusha moto na kuua. Wao walikuwa wanasema tu wanashusha tu moto, watu wanakufa na kuwalaza watu njaa na kuwanyima watu mvua. Kwa sababu Mungu amewapa mamlaka kwa kuyafanya haya. Sio walikuwa wanakosea, ni enzi yao na wao ni wakati wao. Lakini neema tulionayo sisi sasa hivi ni neema kubwa, kwa sababu kwanza sisi tumefunuliwa katika agano la Kristo. Sisi sio wa kuua. Amen. Sisi ni wapatanishi. Unabii tulionao sio ile akina Elia kuua watu. Never. Yesu Kristo alitusimamisha. Ina maana sisi tunaposema Yesu alitusimamisha, wale mitume, amen, zile huduma tano ndio majira yetu sisi, kwa sababu tunatembea kwenye agano jipya, neema ya Kristo, ambao wako wachungaji, mitume, manabii, walimu pamoja na wainjilisti. Hatujapewa kuwararua watu. Ndio maana Yesu aliwaambia, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hajasema nendeni mkaseme mvua isinyeshe miaka mitatu. Alisema tu panapo shida ombeni Mungu afanye jambo kwao. Sawa jamani? Kwa hiyo upendo nilionao sio nina act, siigizi. Ninafuata nyanda ya Yesu Kristo. Makofi yako yako wapi jamaa?
Nafuata hatua zake. Anapopita ndipo anapopita. Anachokisema ndicho anachokisema. Anachokitaka ndicho anachokitaka. Kwa siwezi nikaja kwangu mwenyewe. Nilijikemea.
Tuna block anga la uharibifu kuanzia leo. Mwenye kusamehe na asamehe, mwenye kuachilia na aachilie.
Yaani moyo nilionao ni silaha. Sababu kwanza siruhusu taarifa. Siruhusu ngome masikio yangu kuchafuliwa na maneno mabaya. Ninachokiangalia ni kile nilichoitiwa na kile ninachokifanya. Na kingine ninachokiangalia, natazama Mungu ananioneje. Sio watu wananioneje mimi. Tatizo lako unatafuta kuonekana na watu. Ndio maana unaposikia mabaya unakwazika. Unataka tu kusemea semewa mazuri kila siku.
Achana na hicho kitu.